Ya kufanikiwa katika familia.
How to prosper in the family.
Sema na mimi, jinsi ya kufanikiwa katika familia. Ikumbuke tu kwamba kanisa linaanzia nyumbani au linaanzia makazi.
The church begins from the residence of the home.
Na kama ukishindwa kujenga familia imara katika nyumba yako,
You fail to build a strong family in your house, it will bring great problems in the journey.
itakuletea shida sana mbele ya safari. Huwezi kujivunia kwamba nina kanisa imara, mimi ni mtu wa Mungu, wakati nyumbani kumeharibika.
You cannot be proud you have a strong church while at home it is destroyed.
Bwana atusaidie sana.
May the Lord help us most.
Bwana Yesu atusaidie.
May Jesus Christ help us.
Nasema Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Ndoa ni nini?
What is marriage?
Ni taasisi ya Mungu.
It is the organization of God.
Imeanzishwa na Mungu.
It is brought up by God.
Sio mwanadamu ameanzisha.
It's not man who found it.
Ni agano la utakatifu la baraka.
It is a holy covenant of blessing.
Ni agano la utakatifu la baraka.
It is a holy covenant of blessing.
Ndoa sio familia.
Marriage is not a family.
Ndoa ni muunganiko wa watu wawili,
Marriage is a connection of two people, a male and a female.
mwanamke na mwanaume. Muunganiko wa watu wawili, mwanamke na mwanaume.
It's a connection of two people, a man and a woman.
Wanaweza kupitia kanisani, wanaweza kupitia amini kwenye majengo ya ibada, kwenye dini au kwenye mila au serikalini.
They may pass through the church, in religious places, or in customs or the government.
Lakini familia
But the family,
ni ndoa yenyewe,
it is marriage itself,
watoto waliopatikana kwenye ndoa na ndugu tunaokaa nao.
the children formed in marriage, and relatives that we stay with.
Kwa naweza nikawa mimi na mke wangu, watoto wetu, lakini na ndugu wengine ambao tuko nao pale makazi.
So it may be me and my wife and our children, but other relatives that we're with in our residence.
Hiyo ni familia.
That is a family.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Kulingana na Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 hadi 25, ndoa ni wazo la Mungu.
According to Genesis chapter 2, verse 18 to 25, marriage is a thought of God.
Ni wazo la Mungu.
It is a thought of God.
Na kama wazo la Mungu, lazima tujue mapenzi ya Mungu ni yapi kwetu kama wanandoa.
If it's a thought of God, we must know what is God's will upon us as married couples.
Tunazaliwa watoto wakati mwingine tumetoka nje ya ndoa au tuko ndani ya ndoa.
We are born as children at times. We come out of the marriage, or we're within the marriage.
Inaweza ikawa ni ndoa halali au sio halali, kwa maana ya haitambuliki
It may be a good marriage that it is not recognized in religion, in the government, or in custom,
kidini, kiserikali au kimila, au wazazi wanaijua juu juu tu.
or the parents just know it.
Na wakati mwingine katika ndoa ile tunaweza tukapata watoto ambao
Times in that marriage, you may get children that
wana vifungo visivyo vya kawaida.
they have abnormal bondages.
Vifungo hivyo vinaweza kutokana
Those bondages can come from
na maagano mbalimbali.
various covenants.
Na agano mojawapo ni hili la kitovu tunalolishughulikia sasa hivi.
One of the covenants is this, of the belly button that we're dealing with right now.
Hakuna ambaye hajazaliwa hapa.
There's no one that was born here.
Kila mtu amezaliwa hapa.
Everybody was born here.
Unahitaji unapoenda kuoa, wewe ambaye hujaoa au unapokwenda kuolewa, uwe kama Adamu.
You need when you are going to marry, or when you're going to be married, you must be like Adam.
Angalia kwa macho yako sawa sawa ya mwilini na ya rohoni.
Look with your eyes well, the spiritual and the physical.
Na wewe ambaye tayari uko ndani ya familia, usiseme nilikosea.
And those who are in the family, do not say I was wrong. No.
Mwambie Mungu nisaidie, nipe usingizi, nifanyie operation, nimuone huyu ndio huyu anayenifaa niliyekuwa naye, kwa jina la Yesu Kristo.
Tell God, help me, give me a sleep, make an operation for me. If I see this one is not fit for me, in the name of Jesus Christ.
Amen yako ya kishindo naiomba. Sema amen tena. Hallelujah. Hallelujah. Ndoa ilianzishwa ili kumsaidia mwanadamu.
Marriage was formed so as to help men.
Sema na mimi, ndoa ilianzishwa
Marriage was formed
ili kumsaidia mwanadamu.
so as to help men.
Sema tena. Sijasikia vizuri bado. Tena. Asante sana. Ilianzishwa ili kumsaidia nani?
It was formed so as to help men.
Mwanadamu.
Ndoa inapaswa kuwa ni mahali pa starehe,
Marriage is supposed to be a place of relaxation, a place of joy.
mahali pa raha. Lakini hiyo raha na ubaya ndani ya ndoa unategemea na msingi ulionao.
But the joy and evilness in the marriage, it depends with the foundation you have.
Kama una msingi mbovu katika ndoa wa kimafundisho, hiyo lazima itakuwa mbaya kwako.
If you have a bad foundation in marriage of teachings, it will be bad to you.
Kuna misingi mingine ya katika ndoa ndani ya majengo ya ibada na kwenye familia yanawatenga kabisa wanawake.
There are other foundations in marriage, in the religious places, in the family. They separate completely the women.
Hayawapi nafasi wanawake.
They do not give a chance to the women.
Yaani wanachukua tamaduni za watu wa mashariki ya mbali alafu wanaleta mpaka katika maisha ya kawaida.
They take the customs of the outlaw and they bring it into normal life.
WRM wanawake tunawapa nafasi.
WRM will give a chance to the women.
Wanawake ni sawa sawa na wanaume.
The women are equal to men.
Ndio maana madhabahuni hapa wanaimba na wengine wapo watenda kazi na wamesimama na wanapiga kazi sawa sawa.
That's why the altar they sing, and others sing, and they are standing, and they are working well.
Sema amen. Sema amen.
Say amen.
Kwa sababu Mungu alimtoa mwanamke katika ubavu wa mwanaume.
Because God, He took the woman from the ribs of the man.
Ukimwona mwanamke umemwona mwanaume.
When you see a woman, you see a man.
Ukimwona mwanaume umemwona mwanamke.
When you see a man, you see a woman.
Kwa hiyo mimi ninapokuwa tena watenda kazi nawaambia humu ndani naweza nikatoa manabii wa kike na wa kiume pia.
So when I'm with them, tell them I can give prophetess in here and prophets too.
Kwa sababu nabii anazaa nabii.
Because the prophet bears a prophet.
Simba anazaa simba.
A lion bears a lion.
Chura anazaa chura.
A frog bears a frog.
Kwa hiyo kama mimi ni prophet nitazaa prophet.
So if I'm a prophet, I will bear a prophet.
Kama mimi ni prophet nitazaa wana wa maprofet.
If I'm a prophet, I will bear sons of a prophet.
Na kama na upako wanangu lazima wawe na upako.
If I have the anointing, you must have the anointing.
Kama nina nguvu na washirika wangu lazima wawe na nguvu.
If I have power, and my congregation must have power.
Ay. Kama hauna nguvu na kushangaa una matatizo gani?
If you don't have power, I'm amazed at you. What problem do you have?
Muulize mwenzako, wewe ni mwana wa prophet.
Are you a son of a prophet?
Mwambie inakuwaje sasa?
How is it?
Inakuwaje? Kama mwana wa prophet inakuwaje sasa?
How is it been? If you're a son of a prophet, how has it been?
Unakosea wapi?
Where are you wrong?
Maana mwana wa prophet anapopita popote lazima adui ajue kwamba kuna mwana wa prophet kapita hapa.
The son of a prophet, wherever he passes, the enemy must know there is a son of a prophet that has passed.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kwa hiyo nakusaidia leo fundisho sahihi la katika ndoa.
You today, with the right teaching of marriage, take notes well.
Chukua notes vizuri ili ukitoka hapa tukipita kwenye kisima ujue mahali pa kusimama sawa sawa.
You come out of here and we pass through the pool. You know a place to stand well.
Ndugu zangu, nawaambia kama prophet, kuna baraka kubwa nyingi mno katika ndoa na familia ambazo wengi wenu hamjazishika bado, hamjazikamata bado.
Brethren, I tell you as a prophet, there is great blessing in marriage and family that a lot of you have not hold on already. You have not caught it already.
Na mimi nataka mkazikamate kwa jina la Yesu Kristo.
I want you to grab it in the name of Jesus.
Na hata wale wanaoenda kutarajia kuingia, ninawapa upako kwanza kabla hawajaingia, wakazipate kwa jina la Yesu Kristo.
And those who are expecting it, I give them anointing first before they get in. They should get it in the name of Jesus Christ.
Watoto wetu tunawaandaa mapema leo, watakapopita, sikiliza, haijalishi yuko primary au nursery, secondary, O level au A level, lakini kumbuka unakaa hapo kama ni mwanaume unamwandaa baba mtarajiwa.
Our children, we prepare them earlier today. Doesn't matter it's in primary or nursery, in secondary, or level or A level. Remember, you're staying there. If you're a man, you are preparing a future father.
Kama ni mdada, ni msichana, katoto wako unakaandaa kamke kamtu.
If you're a lady, you are preparing a wife of somebody,
Yaani hiyo utake usitake, kwa sababu hata wewe ulikuwa mdogo hivyo hivyo.
whether you want it or not, because you were also small.
Uende umekaa na babu na bibi au na mama yako mzazi na baba yako mzazi, leo hii unaitwa mama, mke wa, unaitwa baba, mume wa, au unaitwa mchumba wa, unatarajia kufunga ndoa yako, lakini kuna mahali ulikokuzwa.
Whether you stay with the grandmother and grandfather, with your biological mother or father, today you are called mother, a wife, a father, a husband of someone, or a spouse of someone. But there's a place where you're brought up.
Kwa hivyo vitu hivi sio vitu vya kuvichukulia kimasihara masihara.
These things, they're not things to take simple.
Sio vitu vya mzaa mzaa, ni vitu vya msingi sana.
They're not things of jokes. They're important things.
Amen. Amen. Sasa kwa kuwa jambo hili ni makini sana,
Now, because this is an important thing,
ni vizuri tukaangalia ile asili ya mwanadamu.
it is good to look at the origin of man.
Asili au ile nature ya mwanadamu. Amen. Asili yake ni nini mwanadamu? Mwanadamu
What is the nature of man? Man,
ni roho, mwanadamu ni mwili, mwanadamu ni nafsi.
is a spirit. The man is a flesh. The man is a soul.
Yaani wewe ulivyo, wewe ni roho, wewe ni mwili, wewe ni nafsi.
The way you are, you are a spirit, you are flesh, you are a soul.
Kimojawapo kikifungwa, maisha yako hayaendi, yanakwama.
When one of them is bound, your life does not go on. It is stuck.
Na ninapozungumzia habari ya kukata maagano ya vitovu vya wazazi, nazungumzia mambo ya rohoni.
When I speak of breaking the covenant of the belly button, I speak of the spiritual things.
Usiniambie mtumishi wa Mungu, mbona kitovu changu kimeshapona?
Don't tell me, servant of God, my belly button is healed.
Kilianguka muda mrefu.
It fell a long time ago. No.
Nazungumzia mambo ya rohoni.
I'm speaking of the spiritual things.
Wakati ulipokuwa tumboni kwa mama yako, ulikuwa unakula kupitia kitovu cha mama yako.
While you're in your mother's belly, you ate through your mother's umbilical.
Kitovu chako cha mama yako viliungana kule ndani.
Your mother's umbilical cord and yours connected.
Chochote ambacho mama alikuwa anakula ulikuwa unakula.
Whatever your mother ate, you ate.
Hata kama alikula kwenye ndoto, akaota anakula nyama, akaota anapigwa, anachomwa sindano, ulichomwa wewe, ulilishwa wewe.
Even if she ate in dreams. She dreamt eating meat. She ate, she was being injected. You were injected. You were fed.
Yanaweza kaa yanatokea mambo mabaya kipindi hiki.
May be a bad outcome in this time.
Unaweza ukawa unapitia vitu vibaya wakati huu pasipo kujua, kumbe rohoni ndiko ulikoharibiwa wewe,
You may go through bad times in this time without knowing. But spiritually, it is where it was destroyed.
rohoni ndiko ulikofungwa wewe.
The spirit is where you're bound.
Mwanadamu ni roho, ni nafsi, ni mwili.
Man is a spirit, is a soul, is a flesh.
Sema mimi, sema tena mimi ni roho, ni nafsi, ni mwili.
Say I. Say I am a spirit, I'm a soul, I'm a flesh.
Sema tena. Anakuwaje mwanadamu ni roho?
How is man a spirit?
Mwanzo sura ya kwanza 26.
Genesis chapter 1 and verse 26.
Mwanzo 1:26.
Genesis 1 and verse 26.
Maandiko yanasema hivi.
The word reads,
Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Kitendo cha Mungu kusema na tufanye mtu kwa mfano wetu,
The act of God saying, let us make man as our image,
akamtengeneza mtu kwa sura yake.
and made man by his likeness.
Alafu kule mbele anasema akampulizia pumzi ya uhai.
And he blew the breath of life.
Ile pumzi ya uhai ndio iliyomfanya mwanadamu awe roho.
The breath of life. It is the one that made man to be spirit.
Ile pumzi aliyompulizia mwanadamu ndio inayomfanya mwanadamu awe roho.
The breath that was blown to man, it is the one that made man to be spirit.
Kwa hiyo wewe ni roho unayeishi ndani ya mwili.
So you are a spirit that lives in the body.
Sema mimi ni roho ninayeishi ndani ya mwili.
Say, I am a spirit that lives in the body.
Sema tena. Sema tena kwa sauti yako. Yaani mwili wako ni bahasha tu ambayo barua iliyoko ndani ndio mtu mwenyewe.
Your body is just a carcass. That the letter is inside is the person himself.
Mwili wako ni box tu.
Your body is a box only.
Kifaa kilichoko ndani ndio wewe mwenyewe.
The item that is inside is you yourself.
Ukinunua simu dukani, unapewa na kibox chake.
When you buy a phone at the shop, you're given its box.
Na ukifika kule makazi kwako, unataka kuichaji, unapasua box, unatoa ile simu unayoitaka kwa ajili ya matumizi, alafu box unalitupa.
When you arrive at your residence, you want to charge it, you break the box. You take out the phone that you want for using it, and you throw the box.
Mwanadamu ndivyo alivyo.
That is how man is.
Siku ya mwisho kila mmoja cha thamani kile kilichoko ndani
At the end of the day, everyone, the valuable one that is inside, God takes it himself so as to use it himself.
Mungu anakichukua mwenyewe kwa ajili ya matumizi yake. Alafu box hili ganda linafukiwa chini ya udongo.
But this box out there, it is buried out there in the soil.
Sema mimi ni roho ninayeishi ndani ya mwili.
Say, I am a spirit that lives in the body.
Sema tena. Sasa adui anapotaka kufunga wewe, lazima aanzie rohoni,
The enemy, when he wants to bind you, he must begin in the spirit.
aanzie mwilini, kwa sababu anajua asili yako wewe ni wapi.
It doesn't begin in the flesh because he knows where your origin is.
Amen. Anajua asili yako wewe ni wapi.
He knows where your origin is.
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6,
In the book of Corinthians, 2 Corinthians chapter 6.
Wakorintho wa pili
2 Corinthians chapter 6,
sura ya 6 mstari wa 14 hadi 15,
verse 14 to 15.
maandiko yanasema hivi: Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena kuna ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Bwana asifiwe sana. Angalia Wakolosai 1:13.
Colossians 1 and verse 13.
Kuna ufalme nataka niuelezee baadaye hapa kidogo. Wakolosai
Colossians
1,
chapter 1.
Wakolosai 1:13.
Colossians 1 and verse 13.
Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana pendo lake. Sasa nisikilize. Unapokuwa roho,
When you are spirit,
maana yake unafanana na Mungu.
it means you are like God.
Kwa sababu Mungu ni roho.
Because God is a spirit.
Na maandiko yanasema wamwabudu yeye Mungu imewapaswa mwabudu katika roho na kweli.
The word say the ones who worship him, they should worship him in the truth and spirit.
Kwa hiyo ukishakuwa roho,
When you are a spirit,
tayari wewe umekuja kwenye asili yako ya kiungu.
you have come to your godly origin.
Lakini kumbuka, shetani na yeye pia ni roho.
But remember, the devil is also spirit.
Na shetani naye ana ufalme wake.
And the devil has his kingdom.
Na kama ana ufalme wake, ana maaskari wake,
If he has his kingdom, he has his armor,
ana utawala wake huko una operate vizuri tu,
he has his ruling that is operating well.
na akiuingiza kwenye familia anaweza kuwavuruga vizuri sana.
When he puts it in the family, he may destroy you well.
Swala la msingi ambao unapaswa kulijua hapa,
The important matter that you are supposed to know here,
wewe kama roho unaishi ndani ya mwili,
you as a spirit living in the flesh,
uko katika ufalme upi?
which kingdom are you in?
Uko katika ufalme upi?
Which kingdom are you in?
Falme ziko za aina mbili
There are two types of kingdoms in the spiritual realm.
katika ulimwengu wa roho, sio za kidunia. Katika ulimwengu wa roho kuna ufalme wa Mungu au ufalme wa Kristo, alafu kuna ufalme wa shetani,
In the spiritual realm, there's the kingdom of God, or the kingdom of Christ, and the kingdom of the devil,
ufalme wa ibilisi, ufalme wa giza.
the kingdom of Satan, the kingdom of darkness.
Falme hizi zinafanya kazi zote.
These kingdoms, they all work.
Nikizungumzia habari za kukata maagano ya vitovu ambayo Mungu hayataki, nazungumzia kupambana na ufalme wa giza, ufalme wa ibilisi ambao unatesa maisha yako na familia yako.
When I speak of breaking the covenant of the belly that God does not want, I speak of tackling the kingdom of darkness, the kingdom of Satan, that troubles your life and your family.
Na hapa mpambanaji wetu mkuu anakuwa ni Mungu mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
And here our great tackler is Jesus himself in the name of Jesus Christ.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa kama wanandoa
As married couples
ambao wanajua kabisa kwamba taasisi yao ni Mungu ameianzisha,
that know their institution was brought by God,
wanatakiwa wafahamu wanaishi katika falme za aina gani.
they are supposed to know they are living in what type of kingdoms.
Uko wewe na mke wako au wewe na mchumba wako, mnaishi katika ufalme wa aina gani?
It is you and your wife, or you and your spouse. What type of kingdom are you living in?
Mpo katika ufalme wa Kristo au mpo katika ufalme
Are you in the kingdom of Christ? Or are you in the kingdom of God?
wa Mungu? Mpo katika ufalme wa aina gani?
What type of kingdom are you in?
Walio katika ufalme wa Kristo wako dhahiri,
Those who are in the kingdom of the Christ are well known.
na walio katika ufalme wa kiungu pia ni dhahiri.
And those who are in the godly kingdom, they are open.
Amini, walio katika ufalme wa shetani pia ni dhahiri. Nisikilize.
Listen.
Walio katika ufalme wa Kristo ni dhahiri, na walio katika ufalme wa kishetani pia ni dhahiri.
Those who are in the kingdom of Christ, they are real. And those who are in the kingdom of the devil are openly.
Utawafahamu hawa kwa tabia zifuatazo.
You will know these ones by the following behaviors.
Kwa Wakolosai 1:13,
Right? Colossians chapter 1 verse 3.
kushoto kwako pale andika Wakolosai 1:13.
On the left, Colossians 1 and verse 3.
Chola hivi. Sawa?
Hizi ni falme mbili.
These are two kingdoms.
Falme mbili.
Two kingdoms.
Hapa ni ufalme wa Kristo,
This is the kingdom of Christ.
hapa ni Ibilisi.
This is the devil's.
Tunaangalia tabia.
We're looking at behavior.
Hapa niandikie Kolosai,
Here, write Colossians.
Kolosai 1:13.
Colossians chapter 1 and verse 13.
Alafu hapa Wakorintho wa pili.
And here 2 Corinthians
Wakorintho wa pili sura ya 6:14 hadi 16.
chapter 6 and verse 14 to 16.
Sasa
Now,
nataka tuangalie tabia
I want us to see the behavior
za hizi falme mbili ambazo ziko hapa.
of these two kingdoms that are here.
Huu ni ufalme wa Kristo, wa Mungu, na huu ni ufalme wa Ibilisi au wa Shetani.
Here is the kingdom of Christ, of God. This is the kingdom of the devil, of Satan.
Tunaangalia tabia zao.
We're looking at the behaviors.
Sasa wale ambao mpo katika ndoa mnivumilie, na wale ambao mnataka kuingia mpo katika uchumba
Those who are married become, and those who are in courtship,
au mmeshalipa mahali mnaenda kufunga muda si mrefu, hamjatamkiwa madhabahuni, aliyewaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe kwa Wakristo.
or you've paid dowry and you want to be married, not spoken on the altar.
Hapa muwe makini kidogo kunisikiliza.
Be careful to listen.
Una nafasi ya kumwambia ndugu, kwa tabia hizi kwa heri,
You have a chance to tell bye-bye by this behavior
kwa tabia hizi kwa heri, kabla sijaingia kwenye pingu.
before I get into being caught.
Uwe hai.
Be alive.
Unajua kwenye Ukristo bwana kuna vibweka sana. Kuingia rahisi, kutoka ni balaa. Ni nini? Sasa hapa tabia ya kwanza hapa kwenye Ukristo
The first behavior in Christian,
hapa tuna waamini hapa.
we have believers.
Waamini.
Believers.
Alafu huku tuna wasioamini.
And here we have non-believers.
Wasioamini.
Unbelievers.
Hiyo Wakorintho wa pili 6 anasema, kwa maana kuna shirika gani? Kuna uhusiano gani kati ya aamini na asiyeamini? Kati ya Kristo na Beliari? Sasa kwa Mungu hapa tuna wanaoamini.
To God here, we have those who believe.
Tuna wanao amini au waamini.
We have those who believe or believers.
Alafu huku tuna wasioamini.
And we have non-believers.
Kwa Mungu tuna wenye haki.
To God we have the righteous ones.
Wenye haki. Huku tuna wasio haki.
Here we have the ones that are not righteous.
Wasio haki. Kwa Mungu huku
To God here,
tuna nuru.
we have light.
Nuru. Kwa wasioamini huku tuna giza.
To the unbelievers, there is darkness.
Giza au kiza. Na kufundisha hivi kwa makusudi, nitakwambia kitu mbele, kwa sababu hizi falme hazifanyi kazi katika system moja.
Teaching you the purpose. This kingdom do not work in one system.
Zinafanya kazi kwenye system tofauti.
They work in different systems.
Kila ufalme una system yake.
Every kingdom has its system.
Ukizichanganya ni mlipuko mbaya.
When you mix them, it is a great blast.
Uwe hai.
Be alive.
Kwa Mungu huku tuna Kristo.
To God here, we have Christ.
Tuna Kristo. Kwa giza huku kwa shetani tuna Beliari.
The darkness of the devil, we have Belial.
Beliari. Beliari au ufisadi. Kristo mpakwa mafuta.
Christ, the anointed one, righteous.
Haki. Amen. Beliari ufisadi.
Belial or the bankrupt.
Kwa Mungu huku
To God here,
tuna watu wa Mungu.
we have the people of God.
Watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Kwa ibilisi huku
To the devil,
tuna watu wanaitwa wa mataifa. Gentiles. Wa mataifa.
we have the Gentiles,
Au watu wasiomjua Mungu.
or those who do not know God.
Wasiomjua Mungu. Wasiomjua Mungu.
Kwa Mungu huku tuna Mungu aliye hai.
To God here,
Uwe hai.
we have the living God.
Tuna Mungu aliye hai.
We have the living God.
Huku tuna miungu.
Here, we have gods.
Miungu au sanamu, kwa maana ya ibada za sanamu, kuabudu sanamu na vitu vingine vingine. Uwe hai.
Be alive.
Niangalie sasa vizuri.
Look at me well.
Tunapoingia katika ndoa, maandiko yanasema
When we get into marriage, the word says,
wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana.
two cannot go together unless they have agreed.
Amosi 3:3.
Amos 3 and verse 3.
Amosi 3:3.
Amos 3 and verse 3.
Wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana.
Two cannot walk together unless they have agreed.
Kuna mambo ya kupatana ambayo sharti mme wako ayajue, mke wako ayajue, mbali na hivi ambavyo nimekuonyesha kwanza.
There are things to agree on that your husband must know, your wife must know. Aside this that I've shown you first,
Hizi ni indicator kwamba mme wangu yuko upande gani, mke wangu yuko upande gani.
these are indicators that my husband or wife is on which side.
Msimamo wa mama na baba au wa wanandoa unaashiria familia inayojengwa itakuwa ya aina gani.
The way the mother or father stands of the marriage couple, it shows a family that is built, what it will be of.
Je, mama ni mwenye haki?
Is the mother righteous?
Je, ni mwamini?
Is she a believer?
Ni nuru?
Is she a light?
Ni Kristo?
Is she Christ?
Ni mtu wa Mungu?
Is she a person of God?
Mungu aliye hai yuko ndani yake?
Is the living God within her?
Swali hilo hilo aulizwe baba pia.
The same question should be asked to the father.
Je, baba ni mwamini?
Is the father a believer?
Anamwamini Mungu? Ni mwenye haki?
Does he believe God? Is he righteous?
Ni nuru?
Is he light?
Ni Kristo?
Is he Christ?
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Ni mtu wa Mungu?
Is he a person of God?
Ni Mungu aliye hai yuko ndani yake?
Is the living God within him?
Hapa tunaambiwa katika Wakolosai 1:13 anasema naye, hii 1:13, hii Wakolosai 1:13 anasema naye alituhamisha kutoka kwenye nguvu za giza.
Here we're told in Colossians 1 verse 13, he shifted us from the power of darkness.
Naye alituhamisha
He shifted us
kutoka kwenye nguvu za giza na kutuleta katika ufalme wa pendo lake.
from the power of darkness and to bring us in the kingdom of his love.
Kwa hiyo lazima tuhamishwe
So we must be shifted
kutoka katika ufalme wa Ibilisi, ufalme wa nguvu za giza, tuletwe katika ufalme wa Kristo wa pendo lake, ufalme wa nuru.
from the kingship of the devil, the kingdom of the power of darkness, and to be brought in the kingdom of Christ, of his love of light.
Kama hatujahamishwa bado tupo katika upande huu.
If we are not shifted, we are still in this side.
Sasa
Now,
mama yuko upande huu au baba.
the mother is on this side, or the father.
Okay, mama yuko upande huu, baba yuko upande huu.
The mother is on this side, and the father is on the other side.
Au baba yuko upande huu, mama yuko upande huu.
Or the father is on this side, and the mother is on the other side.
Humo ndani ni varangati.
Within it is conflict.
Ni nini? Kwa sababu karakta zao ni tofauti.
Their characters are different.
Tabia za giza hazifanani hata kidogo na tabia za nuru.
The character of darkness is not completely like the character of light.
Unalazimisha kuleta ufalme mwingine ndani ya ufalme mwingine.
You force to bring the kingdom within another kingdom.
Yaani leo unataka ulete ufalme
Today you want to bring the kingdom
wa Botswana
of Botswana
ufanye kazi ndani ya Tanzania wakati kuna ufalme wake hapa.
to work in Tanzania. While there is his kingdom here, there'll be conflicts.
Zitapigwa, kutakuwa na mapambano.
There'll be attacks.
Sasa yako mambo ya kukubaliana.
There are things to agree on.
Sema mambo ya kukubaliana. Sema tena. Sema tena kwa nguvu. Kuna mambo ya kukubaliana tunapoingia katika ndoa, ili watoto wasiingie katika maagano mabaya na sisi pia tuhame kwenye maagano mabaya.
There are things to agree on when we enter in marriage. So the children do not get into evil covenant. And we too shift from evil covenant.
Jambo la kwanza la kukubaliana,
The first thing to agree on,
tunaishi kwenye ufalme gani?
which kingdom are we living in?
Tunaishi kwenye ufalme gani?
Which kingdom are we living in?
Muulize mumeo, muulize mkeo, muulize mchumba wako, tunataka tuishi kwenye ufalme gani?
Ask your husband, ask your wife, ask your fiancé. What kingdom do you want us to live in?
Hakuna kitu kuwa neutral.
There is nothing being neutral.
Hakuna.
There is nothing like that.
Na hakuna kitu kwamba wewe nenda kanisani, mimi nakwenda kwa mganga wa kienyeji.
There's nothing that you go to church and I'm going to a witch doctor.
Wewe nenda kanisani, mimi nakwenda sijui baharini.
You go to church, I'm going to the sea. No.
Hakuna kitu, mkubaliane.
You must agree.
Tunaishi katika ufalme wa Kristo.
We are living in the kingdom of Christ.
Tunafuata njia zake.
We follow his ways.
Tunaishi katika ufalme wa Ibilisi.
We are living in the kingdom of the devil.
Tunafuata njia zake.
We follow his ways.
Na kila ufalme una faida na hasara zake.
And every kingdom has its profits and loss.
Huku
Here, you want to prosper in the kingdom of the devil.
unataka kufanikiwa huku kwenye ufalme wa Ibilisi, masharti yake ni mazito.
Its instructions are heavy.
Muue mkeo au mmeo, muue mwanao wa kwanza unayempenda, au mama yako mzazi au baba yako mzazi.
Kill your husband or wife. Kill your first child that you love, or your biological mother, or your biological father.
Lala makaburini
Sleep at the graves.
siku 7, uwe uchi,
For 7 days you'll be naked.
usilale kwenye kitanda, vaa kaniki, nguo nyeusi, ulale chini au nguo nyekundu,
Do not sleep on the bed. Wear black cloth. Sleep down, or a red cloth.
kunywa damu.
Drink blood.
You see? Tembea na ilizi kiunoni au kwenye kwapa.
Walk with a charm on the waist or the armpit.
Na masharti hayo ukiyavunja
And when you break those conditions, you get cursed.
unapata balaa au ukifeli kuyatimiza.
Or when you fail to take them.
Lakini pia siku yako ya mwisho utakapolala mauti, utakapolala mauti hautamuona Mungu.
But also, your last day, when you sleep in death, when you sleep in death, you won't see God.
Unakwenda jehanamu moja kwa moja.
You're going to hell directly.
Hiyo ndio athari kubwa au hatari kubwa ya kukaa katika huu ufalme.
That is the great effect of staying in this kingdom.
Utakuwa na hasara ya roho yako ya milele.
You have loss of your internal spirit.
Jambo la kukubaliana la pili,
The second thing to agree on,
mkubaliane kwa habari ya toba.
agree about repentance.
Sema toba.
Say repentance.
Toba na masamaha ya dhambi.
Repentance and forgiveness of sin.
Huku sisi tukikosea hamna mambo hayo.
When we are wrong here, there is no those things.
Kwetu tunaendelea tuna mambo, tunapuyanga puyanga, tuna makosa yetu.
We just go about with our wrongness.
Lakini huku sisi tunafanya toba.
But here, we repent.
Mfano WRM kwa maongozi ya Mungu tunasema dhambi yetu kubwa hapa si ni kiburi.
At WRM, by the leading of the Spirit, we say our great sin is pride.
Tunaamini kwamba kiburi ndicho ambacho kilimshusha shetani kutoka mbinguni.
We believe that pride is the one that brought down the devil from heaven.
Alikuwa anaitwa Lucifer, alikuwa malaika, lakini Lucifer alikuwa amejaa kiburi.
He was called Lucifer. He was an angel. But Lucifer was full of pride.
Kiburi cha kutaka kufanana na Mungu,
The pride of wanting to be like God,
kujiona kwamba yeye ni bora kuliko wengine.
to see him better than others.
Akawadharau malaika wengine kabisa, ingawa Mungu alikuwa amempatia vitu vingi ndani yake.
And he looked down on the other angels completely. And that God gave him a lot of things within him.
Kitendo kile kikamchukiza Mungu.
That action made God angry.
Mungu akamwambia hutakaa huku.
And he said, you won't stay here.
Akamshusha kutoka mbinguni yeye na malaika wake wengine waliokuwa naye
He brought him down with other angels that he was with
ambao walikuwa kama theluthi, wakashuka mpaka duniani.
that were caught up. They came down to the earth.
Akabadilishwa jina kutoka kuitwa Lucifer akaitwa Ibilisi, Shetani, joka la kale au danganyaye ulimwengu.
He was changed the name from Lucifer. He was called Satan, the devil, the dragon that deceives the earth.
Na wale malaika walioambatana naye wasaidizi wake wakaitwa mashetani au mapepo wachafu.
And the angels that he went with, they were called demons or unclean spirits.
Ukiona sehemu ameitwa mashetani ujue mapepo au majini.
When you see a place called demons, you know they are unclean.
Na akiitwa shetani kwa umoja wake ule shetani,
When the devil is called,
ujue ni Ibilisi.
you know it's the devil himself.
Hello? Hello? Sasa Tukubaliane maisha ya toba baada ya kukosea.
Let us agree. The life of repentance after going wrong.
Tumeshamkosea Mungu, tusiingizane motoni, tusipelekane kubaya.
We have already sinned against God. Let us not put ourselves in fire. Let us not take ourselves to a bad place.
Tukubaliane maisha yetu ya toba yanakuwaje.
Let us agree on our life of repentance.
Amen. Namba 2, imani.
Number 2, faith.
Sorry, tatu, imani. Namba 1, ufalme wa kuishi kwa huo.
Number 1, the kingdom to live in.
Namba 2, toba na masamaha ya dhambi.
Number 2, repentance and forgiveness of sin.
Namba 3, imani.
Number 3, faith.
Kwenye toba na masamaha ya dhambi hapa tunamaanisha kuanza maisha mapya.
In repentance and forgiveness of sin, we mean starting a new life.
Narudia tena, kwenye toba na masamaha ya dhambi tunamaanisha kuanza maisha mapya na kuishi kama kiumbe kipya.
In repentance and forgiveness of sin, we mean beginning a new life and living as a new creature.
Umezaliwa mara ya pili, umepokea wokovu wa Kristo.
You are born the second time. You have received the salvation of Christ.
Amen. Mnakubaliana hapa bwana, mimi nakubali kuzaliwa mara ya pili, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya, na anza maisha mapya
Say, I agree to be born again. The past has passed and it's new. I'm beginning a new life.
namna hiyo. Kwa hiyo tatu, imani.
Number 3 is faith.
Imani ipi ya kuisimamia
Which faith should you stand on?
ambayo inaweza kuokoa familia yenu, inaweza kuokoa nyumba yenu, miradi, afya zenu, kila kitu.
That can save your family, can save your household, your investments and health and everything.
Amen. Amen. Mkubaliane, vinginevyo hapo utaletewa vichupa vya mafuta ya upako ndani, alafu unaanza kutaka kuchinja mtu.
You should agree. Otherwise, the oil will be brought inside and you want to slaughter someone.
Vitu gani hivi?
What things are these?
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Utaletewa
It will be brought to you.
chupa za maji bavuni mwa Yesu. Mme wangu zinaponya, zinabariki hizi, mme wangu, hebu naomba nitumie. Akamwambia kinyago mkubwa wewe. Akamwambia nenda kamponye babako mzazi. Unanitukana, unanitukana, nasema toka hapa. Mkubaliane misingi ya nini?
You must agree on the foundation of faith.
Ya imani. Hivi ni vitu ambavyo vya msingi sana vya kujenga ndoa yenu.
These are things that they are important to build your marriage.
Imani ipi ambayo mnasimama nayo?
Which faith do you stand with?
Ina misingi gani ya kibiblia?
What biblical foundation does it have?
Ina misingi gani ya neno la Mungu?
What foundation of God's word does it have?
La msingi isiwe imani ya kuzimu, isiwe imani ya kichawi, isiwe imani ya kishetani.
It should not be the faith of hell. It should not be witchcraft faith. It should not be devilish faith.
Ikiwa ni imani ya kiungu, mnapaswa kusimama nayo pamoja.
When it's a godly faith, you are supposed to stand with it together.
Mnakubaliana mume na mke kwamba sisi tunasimama katika imani hii na watoto wetu na familia kwa ujumla itasimama katika imani hii.
You agree as husband and wife that we are standing in this faith, and our children and the whole family will stand.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya WRMTV.